Ilikuwa ni Disemba ya 31. Wafahamu nyoka hawa ambao wapo katika historia. Ilikuwa ni Disemba ya 31 ya mwaka 2010 huko Kandal kusini mwa Kambodia, ambapo kulifungwa ndoa ya chatu wawili, chatu wa kike na chatu wa kiume. Kwa imani zao iliweza kuelezwa kuwa kama nyoka hawa hawatafungishwa ndoa, basi kijiji kingeingia kwenye matatizo makubwa sana. Na kweli ndoa ikafungwa, lakini ajabu. Cha msingi ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali tufuatilie kupitia YouTube channel yetu. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Utamu zaidi ni kwamba taarifa ziliweza kuripotiwa Januari 2011 zilisema kuwa Disemba 31 ya mwaka 2010 zaidi ya watu 1000 walikusanyika katika kijiji kimoja cha Sit Bow nchini Kandal kusini mwa Kambodia ili kushuhudia harusi ya kipekee, yaani harusi ya chatu. Chatu hao wawili waliaminika kuleta bahati na mafanikio mengi kijijini hapo. Oh, just imagine, ni mambo ya kipekee ambapo Mwafrika ukimwambia vitu kama hivyo hawezi kukuelewa, atakuona kama wewe ni mchawi ama ni mtu ambaye umetumwa na kumletea nuksi katika maisha yake. Mwanzoni mwa mwaka 2008, mvulana mmoja nchini humo alikuwa na urafiki usio wa kawaida na chatu, jambo lililowafanya watu wengi pia kuamini kuwa inawezekana hata yeye hakuwa mtu wa kawaida. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka 2010 ambapo chatu wa kike ambaye alipewa jina kama ilivyo majina ya binadamu aliitwa Chameran. Alikuwa akiolewa na chatu wa kiume Krong Pich kama ilivyo majina mengi ya wanaume wa Afrika, na chatu huyo aliweza kuitwa Krong Pich. Just imagine. Wanakijiji wengi walikusanyika kuhudhuria ndoa hiyo ya ajabu ambayo kila mtu hakuamini kama nyoka hao ama chatu hao wangeweza kufungishwa ndoa. Inaelezwa kuwa watu jamii ya Kibudha wanaamini kuwa roho ya upendo hukaa pia kwa wanyama. Hivyo wanakijiji waliamriwa kuwafungisha ndoa chatu hao, vinginevyo kijiji kizima kingekumbwa na mabaya, mabalaa ya kila aina. Kiongozi mmoja wa kiroho alisema nyoka hao ni waenzi waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, hivyo wanahitaji kuoana na kuishi pamoja. Just imagine. Ni Mtanzania gani ambaye utamwambia hivyo, ama Mwafrika gani ukimwambia maneno kama hayo atakuelewa zaidi zaidi, atakuona wewe ni mshenzi ama ni mpumbavu. Ibada ya ndoa hiyo ilidumu kwa muda wa masaa 2 katika tempo moja ya Kibudha kijijini hapo, huku watu wengi kutokea kila kona wakihudhuria ndoa hiyo na kutoa zawadi nyingi kuwapongeza wanandoa hao, huku wengine wakiimba nyimbo za jadi na kuwamwagia maua kemkem, maua kedekede kama ilivyo sherehe za kibongo. Mmiliki wa bibi harusi anaitwa Neti V alisema, tumeandaa sherehe ya harusi ili kuondoa vitu vibaya na kuleta bahati nzuri katika kijiji chetu. Neti pia aliweza kusema kuwa familia yake ilimleta chatu huyo nyumbani na wakaanza kuishi naye tangu mwaka 1994 baada ya kumnasa kwenye nyavu wakati wakivua samaki mtoni. Akizungumza na shirika la habari la AFP, Neti aliweza kusema kuwa mtaalamu mmoja wa masuala ya roho aliwadokeza wanakijiji kuwa chatu huyo alikuwa anataka kuolewa na chatu mwenzake, na huku akisema kuwa kama haitakuwa hivyo basi watu wa kijiji hicho watakumbwa na magonjwa ya ajabu, watakumbwa na mkosi usio wa kawaida, wanaweza wakapotea na kuangamia. Kama ilivyo katika nchi nyingi, watu wengi sana walikuwa wakiamini imani za mababu na mababu. Mababu wakizungumza ni lazima watafuata, na nchi zingine zimeweza kubarikiwa sana, viongozi wa dini wanaheshimika na wakizungumza jambo wanafuatwa. Ni kama ilivyo kiongozi huyu aliyeweza kuwaambia wanakijiji. Kutokana na imani, wanakijiji hao waliweza kufuata agizo hilo. Hatimaye waliweza kutimiza ama ahadi ya kufungishwa chatu hao wawili ndoa, ambalo ni jambo sio la kawaida. Sijui tungekuwa Afrika tungewaambia nini wa Afrika watuelewe. Hata hapo Kenya kwa wenzetu ingekuwa ni vurugu mechi. Lakini kuna mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu sana maeneo hayo aliweza kuzungumza kwamba inanishangaza sana, tangu nizaliwe sijawahi kuona ndoa ya nyoka, ndo kwa mara ya kwanza naiona leo. Sijawahi kuona nyoka anaolewa wala kuoa. Alizungumza mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Penny Kong, mmoja wa wafanyabiashara katika kijiji hicho, huku akisema kuwa anawatakia heri wanandoa hao. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Krong Pich na mkewe kipenzi Chameran, ama nyoka hao wawili waliofunga ndoa. Ndoa ambayo ilikuwa sio ndoa ya kifahari, lakini ilisindikizwa na mamia ya watu. Watu buku sio mchezo.
Ndoa yako hata watu 500 hawafiki, lakini ndoa ya nyoka hawa walifika watu takribani 1000. Just imagine. Ukistaajabu ya Musa utastajabu haya zaidi. Cha msingi, ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuhabarika nasi. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hao ndio chatu wa ajabu.